Karibu sana mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, na tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Maana yake ni imani na matendo. Unaamini kwa kufikiria, halafu unatamka kwa ulimi, unafanya kitendo cha imani, halafu mwachie Mungu atakujibu sawa sawa na kadri ya imani ulionayo. Naona sasa ninafuatilia sana mitandao nikiangalia mtu labda ana shida fulani, ana hiki ana hiki, huwa napenda kutafuta remedy yake, halafu ninaelekeza. Naona leo nitaelekeza remedy kwa ajili ya kumfanya mtu anayekutesa aliye machozi, apate uchungu, apigwe matukio na universe. Mtu anakutesa hataki ufanikiwe. Na kawaida ukimwacha mtu anayekutesa, mtu anayekunyanyasa, mtu anayesababisha maisha yako yarudi nyuma, anayesababisha machozi, anayesababisha uchungu ndani ya moyo wako, aliyekusababishia vidonda vya tumbo kwa sababu ya maumivu na mateso, huyu mtu kawaida huwa anafurahia kuona unateseka na kuona unalia. Kwa hiyo nitafundisha remedy ambayo itamsababishia huyu mtu ndani ya siku 40 au miaka 3 aliye vile vile kama ulivyolia. Kwa hiyo na usije ukamfanyia remedy hii mtu ambaye hajakufanyia ubaya. Yaani unafanya tu kwa mtu ambaye anasababisha uchungu na machozi kwako. Kwa sababu ukimfanyia mtu ambaye hajakufanyia ubaya, labda una chuki zako binafsi, universe itarudisha ule ubaya kwako au kwa watoto wako. Kwa kuwa makini sana na remedy ambazo nafundisha. Sasa kwa mtu ambaye anakutesa, anakusababishia uchungu ndani ya moyo wako, utatakiwa uwe na limao, lemon, limao tatu. Wakongomani limao inawachanganya, inaitwa citrus ama citron kwa Kifaransa. Unaona? Halafu utatakiwa uwe na grass. Grass kila mtu anafahamu, grass nyeupe isiyokuwa na maua. Utatakiwa uwe na mkaa. Mkaa kwa Kongomani ni charcoal, na unafanya mafasilio kwa Kifaransa itakuletea charcoal au mkaa. Kidogo Kiswahili chetu wa Tanzania kinawachanganya kidogo wa Kongomani. Na utatakiwa uwe na karatasi nyeupe ndogo kama hii isiyokuwa na maandishi yoyote. Hizi ni zile karatasi ambazo zinatumiwa stationery. Hapa nimeikata. Halafu utaandika kwenye hii karatasi, utaandika majina mara 4 ya yule adui anayekusumbua. Kama hujui jina lake, unajua namba yake ya simu, andika, jifanye kama unatuma pesa lakini usiitume, itakuletea jina lake kamili. Tumia lile jina ama tumia majina ambayo unamfahamu na namba yake ya simu ambayo anaitumia. Namba katika universe, ulimwengu wa roho, ina nguvu sana. Kila kitu duniani ni namba. Hata simu unayotumia mtu hawezi kukupata bila kuandika namba. Naona hata nyumba unayoishi imejengwa kwa mahesabu ya namba. Kwa hiyo namba ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kwa kama humjui jina lake ama hujui majina yake kamili, andika namba ya simu anayotumia. Usianzie 0, anzia code namba ya nchi kujumlisha. Kwa mfano kama hapa Tanzania kujumlisha 255, unaandika international code namba ya nchi. Yaani kwa mfano mimi namba yangu ya simu ni 0622 074085. Sasa usiandike hivyo, anzia code namba ya nchi kujumlisha 255 622 07409. Sasa unaandika namba ya adui anayekusumbua. Ukishamaliza kuandika namba yake, kama wewe ni Mkristo, chukua kitabu cha Zaburi, Biblia Takatifu. Soma kitabu cha Zaburi sura ya 35 yote. Unaona? Uisome. Ukishasoma mwambie Mungu, huyu mtu ananitesa. Neno lako linasema hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu Mungu si wanadamu hata aseme uongo, anaangalia neno lake laitimize. Kwa hiyo utasoma ile Zaburi 35 yote. Ngoja nione. Imeandikwa, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Sasa siwezi kuisoma yote, ni ndefu. Unaisoma ile 35. Halafu chukua ile glass, kamua yale malimao matatu. Hakikisha maji yawe mengi ya limao. Chukua yale majina yule adui yako, kama ni wengi waandike wote, lakini kila jina waandike mara 4. Loweka ndani ya yale maji ya limao. Useme, Mungu, ninaloweka jina la mtu huyu ambaye ananisumbua. Kuanzia leo apokee uchungu, apokee machozi, macho yake yasikauke machozi, kilio kisikauke katika maisha yake. Kama ubaya wanaonitendea Mungu, tamka vibaya wote aliyokutendea, tamka, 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 tamka. Utafanya hilo zoezi kwa muda wa siku 7. Utakuwa unaombea ile glass kila siku.
Ukimaliza unaifunika. Asubuhi unafunua, unaiombea tena kwa nguvu ya hizi limao. Mungu, kama vile limao inavyoweza kukatakata kitu chochote na ikakitoboa. Na ukitaka kujua nguvu ya limao, kamulia limao kwenye sufuria alafu acha kwa wiki 2, utakuta limao imetafuna ile sufuria yote imetoboa. Kwa hiyo nguvu ya limao ni kubwa sana. Loweka, nuia tu mambo mabaya ya mkute, watoto wake, familia yake, biashara zake, wewe nuia tu. Siku ya 8 fungua ardhi, yani namaanisha chimba shimo. Chimba shimo. Unaweza ukachimba kakubwa kidogo, hata majembe 5 kwenda chini. Weka ule mkaa, kumbuka tulikuwa tumeweka mkaa pale chako. Weka mle mkaa ndani ya shimo. Halafu chukua yale maji ya limao, ikiwezekana ile glasi yote, weka humo ndani ya hilo shimo. Sema maisha yako ndio yameishia hapo, pokea kila aina ya balaa na mikosi sawa sawa na ubaya ulioupanda kwangu. Fukia, halafu iachie universe. Mungu atampa mapigo makubwa sana, kwa sababu umefanya kitendo cha imani cha mtu ambaye amekusababishia machozi katika macho yako, ameharibu maisha yako, anakurudisha nyuma maendeleo yako. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, hii inaweza katokea ndani ya siku 40 au miaka 3. Usiniulize imetokea lini. Kwa hiyo mradi umefanya kitendo cha imani, subiria universe itakujibu. Kwa hiyo kama imani yako ni kubwa, itatokea ndani ya siku 40. Yaani hesabu siku ya kwanza mpaka 40 hapo lazima huyu adui atapokea mapigo. Ikifika siku 40 hajapokea mapigo, subiria ndani ya miaka 3. Lakini pia unaendelea kuangalia remedy zingine, fanya hata remedy 3 4, ipo siku tu universe itamjibu. Na naitwa Tabibu Lois. Katika channel hii tunatumia home remedies, tiba za nyumbani ambazo zinapatikana sokoni, zinapatikana supermarket au karibu na unapoishi, au katika maduka ya dawa za asili karibu na unapoishi. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Pia nikukumbusha simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakati mwingine nawasiliana na watu, namwambia mtu nipigie muda fulani, anakuwa hanipigii muda huo. Na ikifika saa 1 mara nyingi huwa ninaingia mazoezini. Kwa hiyo wakati mwingine sipokei sana simu usiku. Kwa hiyo muda mwingi simu yangu iko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Nilipokea simu moja pia, kuna mtu alikuwa na kansa ya utumbo. Kansa ya utumbo, kama hauna vidonda vya tumbo na kutibu pia unapona, unapona kabisa. Na tunao dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Tunao dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunao dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, tonsils pamoja na kansa ya koo. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi kwa wanawake, uvimbe katika matiti ya wanawake, labda una dalili za kansa au hatua ya kwanza au ya pili ya kansa, na kutibu unapona kabisa. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa yote ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunayo dawa pia kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, dozi ya mwezi mmoja. Tunayo dawa kwa ajili ya vinyama hapa vinavyoota hapa kwa jicho lako leupe kuelekea jicho jeusi, ama linaota huku kuanzia huku mwisho kwenye ncha ya jicho kuelekea jicho jeusi, na kutibu kwa mwezi mmoja unapona. Tunayo dawa kwa ajili ya magonjwa yote ya kifafa, degedege au kichaa, dozi ya mwezi mmoja. Tunayo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, na hizi mara nyingi huwa ni kinga zako za mwili zinakuwa sio nzuri, ama unakaa sana kwenye kiti kwa muda mrefu. Na tunao dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya mfumo wa damu, magonjwa ya masikio kwa watu waliochanganyikiwa na bangi, madawa ya kulevya. Huyu mtu awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Lakini tunao dawa ya mvuto mkali sana, dawa inaitwa KKK. Dawa ina mvuto mkali sana wa pesa, mvuto wa kupendwa na watu na ulinzi pia. Ukipaka KKK hakuna mtu yote ataweza kukudhuru wala kukuharibu. Tunao pia dawa ya limbwata kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi badala ya kuumia nafsi na moyo. Na mara nyingi nimechunguza watu wengi ambao mnapata changamoto sana za mapenzi ni watu ambao hamtumii dawa za kusafisha nyota na mvuto. Mtu anakuwa anakuona anachukia tu bila sababu. Lakini pia ipo dawa ya kumtuliza mpenzi wako, mke wako, mume wako, unaona hatulii, haeleweki. Na lakini pia ipo dawa ya kuharibu limbwata. Ukiona mpenzi wako anakusumbua, tunaiharibu. Ama unaona ndugu yako anahangaika, tunaiharibu. Tunaiharibu kwa siku 7 tu mpaka wiki 2, tunaiharibu limbwata. Kwa hiyo unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, Anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini kila kitu kiko ndani yako, ni kiasi cha kuviamrisha tu vitokee. Ninawapenda sana, Mungu awabariki sana. Bye.